Karibu katika chaneli yetu ya SD Mseto. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuona video zetu pindi zinapotoka. Namna ya kusubscribe ni kama ifuatavyo. Bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha yatabadilika rangi na kuwa meusi. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications mara tu baada ya kuupload taarifa mpya. Mimi naitwa Mwalimu Severin kutoka SD Mseto. Leo katika kipindi cha afya yako tumekuletea madhara ya kiafya yatokanayo na uvutaji wa sigara. Imekuwa jambo la kawaida kumwona kijana au hata mzee akivuta sigara akiwa katika sehemu yake ya kufanyia kazi, nyumbani au hata barabarani. Wavutaji wa sigara au hata wale wanaotumia ugoro hufanya kitendo hicho kuwa moja kati ya sehemu ya maisha yao ya kila siku. Wengi wakiwa wanajua madhara yatokanayo na uvutaji wa sigara na wengine wakiwa hawajui chochote bali hufanya hivyo kwa kuwa wamekuwa waraibu wa kitendo hicho. Yafuatayo ni madhara ya kiafya yatokanayo na uvutaji wa sigara. Kwanza, saratani ya koo au kwa Kiingereza huitwa throat cancer. Unaambiwa kemikali inayopatikana kwenye sigara huenda kuathiri seli za koo na kuvuruga mfumo wa uzalishaji wa seli katika koo na hatimaye hupelekea seli zinazosababisha kansa au saratani kuzalishwa. Madhara mengine yanayoweza kusababishwa na uvutaji wa sigara ni saratani ya mapafu au kwa Kiingereza huitwa lung cancer. Wataalamu wanasema saratani ya mapafu ni saratani inayoua zaidi kuliko aina zingine za saratani. Uvutaji wa sigara ni sababu kubwa ya mtu kupata ugonjwa wa saratani ya mapafu. Pia wataalamu wanasema uvutaji wa sigara unachangia zaidi ya asilimia 87 ya vifo vitokanavyo na saratani ya mapafu. Magonjwa ya moyo. Wataalamu wanakuambia uvutaji wa sigara pia huweza kusababishwa mtu kupata magonjwa ya moyo. Kwa mfano, nikotini inayopatikana kwenye sigara ni sumu inayoweza kufanya mapigo ya moyo yaende kasi na pia kusababisha shinikizo la juu la damu. Madhara mengine yanayoweza kutokana na uvutaji wa sigara ni ugonjwa wa asthma au kwa Kiswahili huitwa pumu. Huu ni ugonjwa wa mapafu unaomfanya mtu ashindwe kuvuta au kutoa hewa nje ya mapafu. Uvutaji wa sigara huathiri mfumo wa upumuaji kwa ujumla na kwa kiwango cha juu sana. Wataalamu wanasema ugonjwa wa pumu ni mbaya na ni hatari kwa sababu huweza kusababisha kifo cha ghafla. Madhara mengine yanayoweza kusababishwa na uvutaji wa sigara ni matatizo ya uzazi. Sasa matatizo ya uzazi yamegawanywa katika nyanja mbili, kwa upande wa wanawake na kwa upande wa wanaume. Tukianza na matatizo ya kiafya yanayoweza kusababishwa na uvutaji wa sigara kwa upande wa wanawake. Katika hili matatizo ya uzazi yanayoweza kusababishwa na uvutaji wa sigara kwa wanawake, unaambiwa uvutaji wa sigara husababisha mimba kutungwa sehemu isiyo sahihi katika mfuko wa uzazi au kwa Kiingereza huitwa uterus, kitendo kinachoitwa ectopic pregnancy. Hii hutokea pale yai linaporutubishwa na kujishikiza sehemu isiyo sahihi ndani ya tumbo la uzazi. Na kama hili tatizo halitatibiwa mapema huweza kusababisha madhara makubwa kwa mama. Pia tafiti zinaonyesha kuwa uvutaji wa sigara kwa mwanamke huweza kusababisha upungufu au kupungua kwa uwezo wa kushika mimba. Na matatizo mengine ya uzazi yanayoweza kutokana na uvutaji wa sigara kwa upande wa wanawake ni kuweza kuzaa mtoto njiti au kuzaa mtoto kabla ya muda unaotakiwa na mara nyingi mtoto kuwa na uzito mdogo. Tukizungumzia matatizo ya uvutaji wa sigara kwa upande wa wanaume kwenye hili la matatizo ya uzazi, unaambiwa mwanaume mara nyingi anayevuta sigara mzunguko wake wa damu unakuwa mbaya na hivyo hupelekea uume kushindwa kusimama kwa muda mrefu. Kwa Kiingereza kitendo hiki huitwa erectile dysfunction.
Matatizo mengine ya kiafya yanayoweza kusababishwa na uvutaji wa sigara kwa jinsia zote, wanaume pamoja na wanawake, ni kuweza kupatwa na ugonjwa wa kifua kikuu au kwa Kiingereza huitwa tuberculosis. Unaambiwa uvutaji wa sigara hudhoofisha kinga ya mwili, hivyo hupelekea mwili kushindwa kupambana na magonjwa nyemelezi kama kifua kikuu. Kwa leo tuishie hapa, na kama somo hili limekusaidia, tafadhali usisahau kushare, kucomment na kulike video hii. Asante kwa kutazama chaneli yetu ya SD Mseto. Bye bye.